Sasa wewe hujawahi kuniona, hujawahi kuja hata kanisa, lakini unanipenda tu.
Nakupenda baba, nyumbani kwangu kumeenea picha zako, mabango ndani kwangu. Nikaona haitoshi, nikaenda kukuchora kabisa kwenye mwili wangu.
Huyu ni Bi Elizabeth kutokea Muriet jijini Arusha. Yeye aliamua kuchora tatuu ya jina la Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani, katika mwili wake. Hii ikiwa ni kuonyesha jinsi anavyompenda kama nabii mkuu, msemaji wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, na pia imani yake ilienda mbali sana kwa jinsi alivyomwamini na kupelekea hata kuweka picha zake ndani kwake ili kuhakikisha ulinzi wa familia yake. Kwa mara ya kwanza tulimuona kwenye mitandao ya kijamii akihojiwa na mwandishi wa habari akiwa nyumbani kwake, na alieleza jinsi anavyompenda nabii mkuu na pia kuomba nafasi ya kuonana naye. Anasema siri ya kuweka picha za nabii mkuu ndani kwake ni kuhakikisha ulinzi kutokana na matukio ya uvamizi yalikuwa yanaendelea kwa wakati huo, hasa matukio ya aliyekuwa maarufu kwa jina la Teleza kuvamia nyumba za watu.
Na hili bango nililiweka kipindi cha Teleza alivyokuwa anasumbua sumbua watu, basi mimi nikaona namwamini Mungu na mwamini Nabii GeorDavie, kwa hiyo niliweka kama ulinzi wangu. Mitaa ya hapo Bonsite, mitaa ya hapo chini hapo mitaa Sojema pia alishaingia kwenye nyumba moja hivi. Kwa hiyo mimi nikaona ulinzi wangu mkuu ni huu hapa. Ni mtu anayesaidia watu. Kwa hiyo nimempenda kama nabii, kama ninavyompenda mchungaji wetu kanisani, basi na mimi nimempenda kama nabii. Ninavyoonekana nitakuja kwenda hapo kanisani kwake. Na hata kama nitaweza kuonana naye pia nitafurahi zaidi.
Mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 11 alipata nafasi ya kushiriki ibada mbele ya nabii mkuu, na pia alipata nafasi ya kuonesha tatuu aliyochora na waumini kushuhudia tatuu hiyo.
Ni jambo la baraka sana mtu mpaka anaamua kabisa kuandika jina la nabii mkuu. Sasa unaweza kutuonyesha kidogo?
Ndio baba, na
Hebu tuone. Hii hapa naiona.
ndio baba.
Hebu geukia watu kidogo hapo walio mbele wakuone angalau wachache. Jamani, mmeona?
Kutokana na nabii mkuu kufurahishwa na kitendo hicho, naye akaamua kumpa zawadi ya fedha pamoja na kuahidi kumsapoti kila atakapohitaji sapoti ya nabii mkuu.
Nitakusapoti milioni 5.
Nashukuru baba. Asante sana baba. Asante Baba.
Nitakusapoti milioni 5 kwenye biashara yako, kwa sababu kitendo ulichokifanya ni cha kishujaa.
Asante sana. Asante Mungu.
Cha kishujaa sana sana sana.
Asante baba.
Na mimi binafsi kimenibariki, na sikuwahi kuwaza hata kufikiri kama kuna mtu atakaa andike tattoo inayonihusu jina langu, lakini nashukuru sana, umeonyesha moyo wa upendo.
Asante.
Siku zote kile unachopanda ndicho unachovuna.
Asante. Asante.
Ukionyesha upendo utavuna upendo. Kwa hiyo upendo wangu juu yako na kusapoti milioni 5 uweze kuimarisha biashara zako.
Asante. Sawa.
Nitakusapoti kuanzia wiki inayokuja. Kwa hiyo leo nakupa tu shilingi milioni 1 ukapate ukafutefute machozi kidogo. Na siku ukiishiwa, ukiona una shida, mpigie balozi wangu, mwambie nina shida, nimeishiwa, nitakusapoti tena.
Asante baba.
Kwa sababu hiyo tattoo si iko hapo.
Kama tunavyojua, binadamu hawajawahi kukosa cha kusema. Kibaya watasema na kizuri pia watasema. Na tukio hilo watu walijitokeza na kuzungumzia jambo la kishujaa la mama huyo kuchora tatuu ya nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Kila mtu alizungumza kwa mtazamo wake na wengine kumdhihaki mama huyo kwa kitendo hicho alichokifanya, wengi walimtungia maneno. Kutokana na hilo, mama huyo aliamua kufunga safari hadi Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari na kuongea dhamira yake ya kuchora tatuu hiyo kwenye mwili wake. Hata hivyo, alieleza dhamira yake sio kama vile watu ambavyo wanawaza, bali ni kumpenda kama mtumishi wa Mungu.
Imekuja hii kuja kuelezea yanayotangazwa mtandaoni kwamba si kweli, wanamchafua baba. Sisali kwake, hanifahamu. Mimi mwenyewe nikaa nasikiliza tu redio na angalia picha zake mtandaoni. Kwa kweli nikavutiwa na mahubiri yake. Nilipovutiwa na mahubiri yake nikaamua kwenda kutengeneza picha. Kwanza nianza picha naweka ndani kwangu. Kaenda ikafika kipindi kile cha Teleza. Nikaenda nikatengeneza bango langu limeandikwa nyumba yangu ina ulinzi mkuu wa Nabii GeorDavie. Nini ndiye nabii ninayemwamini Tanzania. Niliweka pale kama ulinzi wangu tu, yani hata kitu kibaya sio tu Teleza, hata mtu mbaya yote akija akikuta tu ile pale. Kwa hiyo niliona pia na hii tattoo. Watu wanaichukulia vingine, lakini pia naona pia ni kama ulinzi wangu.
Hata hivyo, haikuishia hapo. Mwanzoni mwa mwezi wa 12, kupitia mtandao wa Facebook wa mbunge wa Arusha mjini Ambaye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mrisho Gambo, aliposti picha ya mkono wa mwanamke ambao umetawala picha ya nabii mkuu na jina lake na ujumbe chini ya picha hiyo uliosomeka hivi: huyu ni mama mwingine aliyeguswa na upako wa nabii mkuu. Imani ni kitu kikubwa sana. Ni vema kujua Mungu anatumia watu kubadilisha maisha ya watu. Ukiona mtu hadi ameweka tatuu kwenye mwili wake, mtafute ili ujifunze kaguswa kiasi gani kwenye maisha yake, badala ya kutengeneza fitina na majungu kwa watu wa Mungu. Mwisho wa kunukuu. Licha ya kwamba bado hajafahamika sura wala jina lake na hata sehemu alipotokea, lakini bado watu waliongea kwa mitazamo yao juu ya kitendo alichokifanya cha kuchora tatuu kwenye mwili wake. Hapo awali makabila mbalimbali yalipamba mili yao kwa kujichora ili kuadhimisha tukio au kitu fulani. Tatuu haijaanza kuchorwa leo, imeanza tangu enzi za mababu zetu, wakiadhimisha matukio fulani yenye mtazamo chanya kwenye jamii. Unaweza kuchora kile ukipendacho. Wengi wanachora mama zao, wanawachora baba zao, wanawachora pia hata na watoto wao. Na wengine wanaenda mbali zaidi na kuchora hata tatuu za wasanii au watu maarufu wanaowapenda na ambao hata hajawahi kukutana nao, na hiyo ikiwa ni ishara ya kuonesha upendo wa dhati walionao juu yao. Kabla sijamaliza kukusimulia makala hii, ni kuache na hili. Kila mmoja ana namna ya kuonesha upendo kwa mtu fulani anayempenda. Kuna watu wamechora picha za nabii mkuu, kuna walioandika vitabu kumuhusu, na kuna waliojichora kwa kujipaka rangi katika nyuso zao. Kuna waliobuni kanga na vitu vingine vingi juu ya kazi anazozifanya nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Kutokana na matukio hayo yanayomhusu nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, hiyo ni kuonesha upendo wa dhati walionao juu ya nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Niliyekusimulia makala hii, jina langu ni Mariam Paul.